Hii ni Habari Kwanza.
Lifahamu kanisa kubwa duniani. Mji wa Yamoussoukro, Ivory Coast ni ngome ya kanisa kubwa la Notre Dame de la Paix au Mama Amani, mojawapo ya makanisa makubwa kabisa duniani. Mji wa Yamoussoukro, mji uliosahulika wa Ivory Coast, kuna kanisa kubwa ambalo ni refu kuliko kanisa lote la St. Peters mjini Roma. Kanisa hilo la Mama wa Imani ni kanisa kubwa duniani. Ujenzi wake ulifanyika mwaka 1986 hadi mwaka 1989. Ulipangwa na baba wa taifa, rais wa kwanza Felix Boigny, na kuwa urithi wake. Ndani ya kanisa hili kuna nafasi ya kusimama watu 11,000. Wageni 7,000 wanaweza kuhudhuria misa wakiwa wameketi kwa pamoja. Jengo lenyewe linaweza kuwa na waumini zaidi ya 18,000, lakini kuna nafasi ya kuingia watu wengi zaidi upande wa nje wa kanisa hilo. Watu takriban 150,000 wanaweza kuingia katika kanisa hilo, na hii inalifanya kuwa moja ya kanisa kubwa duniani. Kanisa hili linachukua mfano wa kanisa la St. Peters katika muundo wake na ukubwa ulivyo. Urefu wake unafika mita 109 na upana wa mita 150. Msanifu majengo kutoka Lebanon, Pierre, ndiye aliyetoa ruwaza ya ndani ya jengo hilo. Zaidi ya miti 4,000 imepandwa katika eneo kubwa la nje ya kanisa hilo. Glasi kubwa iliyo na nakshi ya rangi tofauti ya kanisa hii inafika mita ya mraba 7,400, takribani madirisha 6,000 ya rangi tofauti tofauti. Tumika kuelezea maneno ya Agano la Kale na Agano Jipya, ikiwemo uumbaji, kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na kidirisha kingine kinachomuonyesha rais wa kwanza wa Ivory Coast Felix Boigny akipiga goti mbele ya Yesu, jina lake likiwa limeandikwa katika glasi hiyo. Sasa kikubwa ni kwamba haiwezekani kabisa kufunga ndoa au kuwa na shughuli za mazishi katika kanisa hili hapa, maana thuluthi moja ya idadi ya watu nchini Ivory Coast ni Wakristo. Ni wachache sana wanaohudhuria kanisa hili, lakini wale wanaoingia wanaweza kufurahia viyoyozi vizuri kabisa vilivyowekwa na Wataliani. Sasa kanisa hili lilikuwa zawadi ya Vatican iliyotolewa na Rais Houphouët-Boigny. Alitaka kanisa kama la St. Peters ila liwe kubwa. Papa John Paul alikuwa na mashaka, lakini alikubali kwa masharti mawili. Kwanza, kanisa liwe refu kuliko St. Peters, lakini pia pili, kujengwa hospitali karibu ya kanisa hilo. Hospitali ilijengwa kama ilivyoagizwa, lakini haikufunguliwa hadi mwaka 2015. Swala lingine ni kwamba kuna utata ambao wa fedha zilizotumika katika ujenzi wa kanisa. Houphouët-Boigny anasemekana kutumia dola milioni 300 huku akidaiwa kutumia fedha za walipa kodi kwa ujenzi huo. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba bei ya ujenzi ni mara mbili ya deni la taifa linalodaiwa. Hebu fikiria kanisa linajengwa kwa dola milioni 300, lakini taifa zima la Ivory Coast linadaiwa dola milioni 150. Sasa utunzaji wake sasa unagharimu dola milioni 1.5 kila mwaka, unaolipwa na taasisi zilizoanzishwa na rais wa zamani Felix Houphouët-Boigny. Maeneo yote 18,000 ya kusimama na kukaliwa ndani ya kanisa hili yanasemekana kutumika mara moja tu, siku ya kufanya kanisa hilo kuwa takatifu. Papa hajawahi kulizuru kanisa tangu wakati huo, labda kwa sababu ya utata wa mradi wa mamilioni ya dola uliozunguka na umaskini uliopo. Sasa leo kanisa hilo lipo karibu na mji uliotengwa uliokuwa na barabara kubwa ambazo hazitumiki hivi sasa. Mwaka 1983 Houphouët-Boigny aliutangaza mji huo wa Yamoussoukro kama mji mkuu mpya wa Ivory Coast. Akajenga majengo mapya na masanamu ikiwemo hoteli moja kubwa ya nyota 5, yani 5 star hotel. Lakini hakuna balozi au wizara zilizohamia kutoka Abidjan hadi Yamoussoukro na baadaye likawa eneo tupu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza. Naitwa Peter Sawe Jento MC. Kwenye peji zangu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter unanipata kwa jina la Peter Sawe 97.